Vidonda vya tumbo vitaniua. Alafu nishagundua ni vya kulisi hivi. Sababu ukoo mzima naona wote wanavyo. Babu mzee Matimu kakule Mbagala Kibiti anavyo. Mjomba Madikijichwa Mkuranga kapona juzi. Sijui kwa nini. Hivi ninapokuambia mimi naumwa, uamini mpaka unilete huku. Kwa nini lakini watu mnakuwa muamini mtu? Mimi nifanye jema gani jamani mnipende pale nyumbani? Wanasema bado mniache nyumbani mnitafutie chakula nile nipumzike nilale. Mnalazimisha hivyo. Nikifa mtakoma.
Salum, wewe umesema una vidonda vya tumbo? Una vidonda vya tumbo eh? Kaa hapo msubiri dokta. Majibu yatakuja. Alafu acha kujikuna kuna kaa chizi mbele za watu. Hivi wewe usinichanganye unanichefua ujue. Tulia hapo.
Salumu Abdalla Matimbwa,
Labeka.
vipimo vyako hapa vinaonyesha kwamba hauna shida yote tumboni, uko sawa, yani hauna vidonda vya tumbo.
Eti what?
Nasema kwamba hivi tumecheki vipimo vyako vyote, tumboni kwako huna shida yoyote, huna vidonda vya tumbo, huna shida yoyote, yani uko safi kabisa.
Really? Hivi uko sawa kweli dokta wewe? Unasikia, ungekuwa hakike ningesema unanitaka, lakini hadi wewe mwanaume mwenzangu kweli unanifanyia hivyo? Unapima matokeo unabidua tu, unapima unabidua. Mtu yuko wewe tulia basi bwana. Tusipoachana hawa ndo walivyo. Unapima matokeo unabidua, unajipimia tu ndugu yangu eti. Mtu niko hoi kama hivi kweli, usimuonee mtu huruma. Unajua anavyohangaika usiku wewe. Mimi nalala mimi. Eh? Au unaona mimi natamani chakula basi mimi yani mimi kama chakula
Hivi wewe Salumu una nini wewe? Eh? Hivi mnajua kwamba anatusumbua sana huyu? Toka Ramadhani imeanza hajafunga chungu hata kimoja. Anasema anadai kwamba tumbo linamuuma, tumbo linamuuma, tumbo. Haya, uko hapo unambishana na dokta. Bisha, endelea kubisha. Tabia yako mbaya. Na nilikwambia na nikakubishia.
dada, eti kama ni wewe unaumwa kwa mfano, umesikia? Kama ni wewe unaumwa, watu wakawa wanalazimisha huumwi huumwi, huumwi huumwi. Subiri saa 6 uone nitakavyofilikita hapa chini mimi. Subiri saa 6 uone nitakavyohangaika hapa nashindwa kuinuka. Mwili utakavyonichachia mimi. Umeona wewe utafanyaje watu wawe wanakulazimisha hivi?
Bwana mpaka tushikane jamani.
Usimshirikishe dada tu vitu vya kijinga.
Unajua mtu anaumwa nini mpaka unishike?
Maringo tu kuoga. Unalinga umepima au hayo ndo majibu yako? Kwa hebu nani nisikilize. Mimi nitawafia. Mimi nitawafia kwa kuzika mtatafuta. Na sitaki ndugu anizike, bora nizike na sitwe.
Kufa.
Nani Bwana Salum, ina maana utaunifundisha kazi. Majibu yako yalivyotoka maabara ndio nayokusomea hapa kwamba huna shida yoyote tumboni, afu usio na payuka payuka hapa hospitali, afu kuna utaratibu wake. Nani kaja naye? Mwambie awe mstaarabu, alafu kama majibu yanavyosema hana shida yoyote.
Umesikia dokta? Nakusikitia na kuonea huruma, naona maisha yako yanakokwenda. Umesikia maisha yana change, wa mwisho atakuwa wa kwanza, wa kwanza anaweza kawa wa mwisho. Umesikia? Maisha yanabadilika ndugu yangu, acha kuringia kazi. Umesikia? Yaani nikwambie tu. Kama ilivyo ada, askari hawezi kuja kukukamata mpaka kuonyesha vitambulisho, si ndio? Vivyo hivyo hata wewe huwezi kunionyesha majibu mpaka unionyeshe vitambulisho vyako. Naomba nione vitambulisho vyako please. Hana. Umekuja filidi? Umekuja filidi wewe. Kaja filidi, nimepimwa na filidi, Mungu wangu we. Filidi. Umesikia? Kutafuta sifa mbele ya mademu tu eh. Huyu dadangu kaolewa. Labda wewe kuwa naye makini wewe. Umesikia? Hizo ndevu ndugu yangu. Wenzako wako makumbusho wanauza iPhone, wewe uko huku. Kinafanya filidi.
Asante dokta, mimi nimekuelewa, majibu mimi nimeyapata.
Umesikia? We ni mwanaume ndugu yangu, usitafute sifa mbele ya mademu. Kaka, haya maisha tu. Sisi wenyewe nafikiri tumeacha kazi ngapi ndugu yangu? Huyu dadangu kaolewa. We kuwa makini we.
Kuwa makini sana. Wenzako wako anauza simu makumbusho iPhone kwa wewe uko huku na randa randa tu. Umekuja Philip wewe.
Dada wa theater, nifuate.
Wewe umesikia njoo wewe. Liongo.
Inuka.
Liongo.
Inuka.
Liongo.
Hivi unajua kama nimetumia hela hapa liongo nini?
Liongo.
Sio kweli. Yaani hivyo wanakudanganya. Maana je, mimi nilipe hela mchezo yote? Natoka hospitali. Uongo shoga yangu, haumwi chochote. Daktari kakataa haumwi chochote, shika ongea na Dazeti.
Nani?
Dazeti ongea naye.
Dazeti, heshima yako kwanza. Vipi leo unapika futari au uji wa mtama au nini? Ya, bana tuanze kuongea mambo ya heri, unaenda kwenye shari. Dadangu, mmekuaje siku hizi nyinyi? Mbona wote hamnipendi kwenye familia yetu? Yaani umesikia? Labda nikuulize wewe, eti kwa mfano Dazeti, kama ni wewe, watu nyumbani wanakulazimisha. Wewe unasema unaumwa vidonda vya tumbo, wao wanasema huumwi, eti unasingizia kisa usifunge ule. Mimi kwa mfano kama ni wewe eh? Sio kweli. Daktari nani alikonipeleka kwenyewe? Yule daktari yuko field, kwa hiyo anapima, hajui kupima. Tumemwambia hata vitambulisho, hana kitambulisho chochote. Ni mtu anaonekana kabisa yuko field bwana. Ukimuona tu hivi utajua. Mimi naye si damu mbaya sasa hivi ndugu yangu, sijui familia yetu imekuwaje siku hizi. Wananichukia hao. Mkuranga wamenifukuza. Sister naye naona navimba nalinga kwa sababu amejaliwa. Nitapata tu hela zangu, nyie ninyanyaseni tu hivyo hivyo. Kufokea ndo sipendagi mimi. Wewe akili yangu mwenyewe unaijua. Ongea naye huyo hapo mwenyewe.
Dazeti. Mimi nimechoka jamani. Asubuhi alivyoamka, anavyojigumulia hapo, naumwa tumbo, naumwa tumbo. Nikasema ngoja nimpeleke hospitali. Nimetoka pia kwa dokta, dokta anasema haumwi chochote. Nimechoka, njoeni mchukueni uishe ubwabwa. Mimi sitaki kuishi naye. Nitakuja kuambia kwamba namtesa. Njoeni mchukueni ndugu yenu. Dubu yeye, sijui makamari yeye, sijui nini yeye, akiamua kufunga Ramadhani anaumwa tumbo. Nimechoka.
Hey, unazungumzia mpaka kazi ya mtu. Sasa kucheza dubu vinakuhusu nini? Nyie dubu linawahusu nini?
Dazeti umemsikia?
Ah.
Mchukueni mdogo wenu, mimi simtaki, nishachoka. Sikia, tafuta pa kukaa.
Na wewe tafuta pa kuolewa. Hivi vitu vidogo ni vya kusimangiana wewe. Nisipate mwanamke wa kizungu nitawanyanyasa, mtaona. Labda nisipate mwanamke wa kizungu, mbona mtakoma, nitawanyanyasa.
Funga.
Sasa unafanya.
Nuksi zako tu hizi.
Wewe usinitazame usoni bwana. Naomba nijiende zangu kucheza kamari.
Salumu anaenda kucheza kamari.
Wewe koma.